Bwana mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Karibu sana katika update kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, habari kubwa ambayo imetufikia punde ni juu ya Balozi Humphrey Polepole amejiuzuru nafasi yake ya ubalozi na nafasi ya uongozi wake kwa umma, ambapo barua ambayo ameishia kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mheshimiwa Polepole ameshare barua hiyo ambayo ameiandika ya kujiuzuru nafasi yake hiyo ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Imeandikwa: Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dar es Salaam, Tanzania. Yahusu taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu kwa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi kwa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi bali umetokana na tafakari yangu ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi wa kituo cha Lilongwe Malawi 2022 Machi na Aprili 2023 na Havana Cuba Aprili 2023 hadi 2025 Julai. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia na kuyaimarisha na kuendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulilipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukihuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura angavu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii hufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa ni gumzo muhimu na ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hiyo inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanayopiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na umma, haki, maadili na utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa msingi wa haki, maadili, usimamizi thabiti na miiko ya nidhamu ya uongozi na dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa, akasaini hapo, akaandika Humphrey Polepole. Nakala inaenda kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mheshimiwa Humphrey Polepole kwenye barua yake hiyo ambayo ameituma kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akitoa sababu kadhaa ikiwemo nchi kutokuwa na mwenendo ambao unaridhisha. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mheshimiwa Humphrey Polepole. Hizi ni update kutoka Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.